Kiwango cha upendo ulionao kwa Mungu inategemeana na kiwango unachompenda au unachomjua huyo Mungu. Haiwezekani ukampenda Mungu kwa kiwango unachomjua ni kidogo. Never. Kinachotangulia inatangulia kumjua huyo, alafu naweza ukajua kiwango gani ananipenda huyo unayemjua. Kulikuwepo na Mtume Paulo kwenye kile kitabu cha Wafilipi. Paulo anajaribu kuona, alijaribu kuona uwezo alionao Mungu. Anasema sisi tumwabuduo Bwana. Akajaribu kuangalia matendo yake ya Kifarisayo ambayo alikuwa anafanya kwa kutumainia mwili. Yaani Paulo anafika mahali amemuelewa Mungu, amemjua Mungu kiwango cha kuangalia, akasema kama angelikuwepo mtu ambaye leo angeweza kusimama hapa akasema mimi namtumainia Mungu katika mwili, hayupo ambaye ana kiwango cha kutumainia mwili kama mimi. Sema amen. Paulo anajaribu, amekutana na uzuri, amemwelewa Yesu kwa mapana na kwa marefu, akasema nilitumainia mwili, na kama yuko anayesema anaweza akautumainia mwili, hauwezi kunifikia mimi. Kwa nini? Akasema nalitahiriwa siku ya ngapi? Ya 8, kwa sababu sheria ya Wayahudi ilikuwa lazima ili uonekane unafaa kwenye hiyo taifa, lazima siku ya 8 mtoto akizaliwa atahiriwe. Na tohara iliyokuwa inafanyika sio tohara ya nini? Ya roho, ilikuwa ni tohara ya mwili kabisa, ili uhesabike. Anasema kwa habari ya kushika sheria, kwa habari ya kushika amri, anasema mimi nilikuwa Farisayo. Maanake hana hatia, hana hatia. Inayo mambo yaliyotokana. Paulo anahesabu hayo mambo kwa sababu ameona hayo mambo ndiyo yaliyomwezesha akauona ushindi wa kumwabudu Mungu katika mwili. Akafika mahali akamjua Yesu. Sema Yesu. Akamjua Yesu, ndio maana anaanza kutamba, akasema sikilizeni ndugu zangu, kama angelikuwepo yuko anayeweza kautumainia mwili, hawezi kunizidi mimi. Anaeleza sifa zake hapa. Unajua huwezi kuwa na bidii na kitu chochote kama ukijui. Halo? Mwambie jirani yako huwezi kuwa na bidii na kitu chochote kama ukijui kiundani kindakindaki. Huwezi, nawaambia ukweli. Huwezi. Mwambie jirani yako kuna vitu vingine hufanyi kwa sababu vijui, ila unafanya kupapasa papasa. Paulo anajaribu kuwapa sifa zake, na inawezekana kwa kufanya hivyo alikuwa anapata hela, inawezekana kwa kufanya hivyo alikuwa anapata heshima, inawezekana kila kitu alikuwa anafanya anapata kila kitu, lakini anasema kwa sababu aliutumainia nini? Mwili. Neema umepewa ili kuweka kwenye viwango vya kuweza kumwabudu na kumtukuza Mungu aliye hai. Na hesabu mambo yaliyonipa heshima, na hesabu mambo yaliyonipa kula, na hesabu mambo yaliyonipa utajiri, kwamba si zaidi ya hayo ni hasara, kwa sababu moja tu, zaidi nimempata nani? Kristo Yesu. Yesu amekuwa zaidi ya juhudi ya Paulo, imekuwa zaidi ya kabila la Paulo, imekuwa zaidi ya taifa la Paulo. Anasema huo uzuri umezidi yale mambo ambayo yalikuwa faida, yamekuwa hasara kwangu. Nakwambia hivi, unapofika hatua ya kumjua Mungu, kuna mambo unayoona ni hasara, lazima uone, unaona faida, lazima uone ni hasara. Nje ya hapo huwezi kusogea kiwango kingine. Kanisa mpo? Kanisa mpo? Yaani kuna mambo lazima uone yakae pembeni, hata kama yaninipa faida, lakini nione ni hasara. Hasara kwa sababu gani? Nimemjua yeye. Kuna kitu gani umesema kwa kweli hiki kimekuwa hasara kwa sababu moja tu, nimekujua wewe mwana wa Mungu. Amen. Siku Yesu alipojitangaza kwa Wayahudi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ndio siku alipigwa mawe. Siku unapofika viwango vya kusema sasa nimemjua Mungu, ni vile umeanzisha vita. Ndio wengi hawataki. Kiwango unapopanda, yaani anasema siku Yesu akatangaza akasema mimi ni mwana wa Mungu, ndio siku Yahudi wameokota mawe Kumpiga. Lakini siku kabla hajasema, akiwa kama mwanadamu, walisema walimchukulia poa. Sema walimchukulia poa. Lazima ufike mahali uweke vitu vingine iwe hasara. Nakwambia hivi, mimi naona, mimi sijui, lakini siko kinyume na yeye, nataka ombi la kusema Mungu, nataka nikutumikie kwa viwango vingine. Mimi nashauri ukimjua Mungu lazima tumtumikie kwa viwango vingine, haihitaji maombi. Haihitaji maombi. Yaani nachong'ang'ana kwenye moyo wangu, nataka nikujue wewe. Maana nikijua nimejua siri zako. Nikijua siri zako lazima niwe kwenye viwango. Haiwezekani wewe ukaniambia unamjua Mungu, kuna mambo mengine umekumbatia ya kizamani bado yanakuvuta tu. Shoga akikwambia twende huku na yeye unaacha ibada. Sasa hata kama alikuwa wa faida, namweka kwanza pembeni. Anasema yale yaliyokuwa faida kwangu yamekuwa hasara. Lazima awe kwanza hasara ili niweze kumpata nani? Kristo, nione uzuri wake. Kuna mambo mengine umekumbatia yanakunyonga kuto kusogea mbele. Unafikiri Yesu anafika mahali anamkataa mama yake, unafikiri ni kiwango kidogo? Alifika kiwango cha kumjua baba yake. Ndio maana akasema hawa sio ndugu zangu. Anahesabu anasema ndugu zangu ni hawa wanaoyafanya mapenzi ya baba yangu. Anasema watu hawa wanasema wananiamini, wananijua kwa mdomo, lakini kwa matendo yao wananikataa. Wananikataa. Paulo alikuwa na sifa ambazo mimi niziangalia sina. Sina. Akasema, akaweka kwanza pembeni. Ukiendelea mbele akasema sijidhani kwamba nimekwisha kufika. Yaani sijidhani kwamba nimekwisha kufika. Mlokole umelizika. Mambo hayajakaa sawa, umelizika na Mungu. Unakuja unakunja nne kanisani. Alafu pepo limekaa huku machoni. Alafu umelizika. Mwambie jirani yako unawezekanaje? Anasema sijidhani kwamba nimekwisha kufika. Akasema la, natenda neno moja tu ili niweze kufikia thawabu ya wito wangu mkuu ambao Kristo kwa huo amenishika. Sijidhani kwamba nimekwisha kufika. Ngoja nikwambie, siku utakapoona wewe sio mwanafunzi ndio siku umekwama. Na ndio wengi tunao kanisani. Anafika mahali anaona amejua. Yaani yoyote anayemjua Mungu hana kikomo cha kwamba amefika mwisho. Kwa sababu Mungu hana mwisho. Mungu anasema hana mwanzo. Mpaka siku natoka kwenye hii dunia nitasema sasa nimetosheka, ninahamishwa kwenda utukufu mwingine.